Katika chaneli yetu ya Motech Computers. Siku ya leo nitakufundisha jinsi ya kutroubleshoot tatizo moja linalotokea katika Windows computer, ambalo hilo tatizo ni airplane mode ya kompyuta kugoma kuzimika. Inatokea kuna muda unavyowasha kompyuta au katika matumizi ya kompyuta unakuta airplane mode ipo on, na hii airplane mode inakuzuia wewe kupata internet access. Sasa unavyojaribu kuitoa inakuwa inagoma kwa njia ya kawaida. Kwa mfano, hapo nipo katika setting, airplane mode yangu ipo off, lakini wewe utaikuta ipo on kama una ile tatizo. Ukijaribu kuipower off au kuiturn off inagoma. Sasa leo mimi nakufundisha jinsi ya kulitoa ile tatizo. Tutatumia njia moja inaitwa una edit Windows Registry. Sasa katika search bar andika reg. Naona kuna kitu kina happen hapo kinaitwa registry editor. So unatakiwa urun as administrator ili zile changes unazozifanya katika kompyuta ziwe authorized. So click yes. Sasa hapo unachotakiwa kufanya, unatakiwa uje kwenye hkey_local machine, unabinya hapo, unaenda sehemu imeandikwa system, unabinya hapo. Baada ya kubinya sehemu iliyoandikwa system, unaenda kubofya. Kiswahili kizuri ni bofya. Unabofya katika sehemu imeandikwa current control set. Baada ya hapo, unabofya sehemu imeandikwa control, then unatafuta folder moja ile imeandikwa radio management ili hapa, alafu una click system radio state. Sasa hii hapa system radio state ndo settings za airplane mode katika window registry. Sasa hapa kuna column tatu, kuna column ya name, kuna column ya type, kuna column ya data. Sasa hii column ya data ukiangalia humu ndani ya mabano kuna value au value kwa Kiswahili sijui thamani, ila kuna sifuri ndani humu. Sasa sifuri inamaanisha airplane mode ipo off. Sasa kama ipo off, no, ya ipo off. Sasa wewe kama una tatizo la airplane mode katika kompyuta yako, make sure katika column ya data uwe kuna thamani ya moja, inamaanisha katika mabano kuwe kuna value ya 1. Sasa tunachotakiwa ni kuedit, kuweka value ya 0. Kwa hiyo ili uedit hii hapa value iliyopo katika data, kama nilivyosema mimi airplane mode yangu ipo off, ndio maana kuna value ya 0, lakini wewe kama ipo on na inagoma kutoka utakuwa na value ya 1. Sasa ili kuedit hii value kuipeleka katika 0, unatakiwa uje katika column imeandikwa name, click. Unatakiwa tu ku right click hapa katika name, unaweza ku right click katika default, ila right click hapa katika default, alafu kuna option ya pili inaandikwa modify, ibofye hiyo option au hilo chaguzi. Baada ya hapo unaiona hapa value data ambayo ipo katika column ya data, unatakiwa uiweke kuwa 1. Ukishaiweka katika 1 uta click OK. Baada ya hapo utaifunga au uta cancel registry editor, then utairestart computer au utaizima na kuiwasha. Ukishaizima na kuiwasha, hii kompyuta yako itawaka hiyo airplane mode ambayo ilikuwa ni tatizo lako likiwa limeisha. Nadhani huo ndio mwisho wa tutorial au kipindi chetu cha leo. Usisahau ku like, comment na kusubscribe. Goodbye, this is Motech.